Tafadhali tunafungua ibada yetu kwa maombi. Karibu Papa Ale kwa kutufungulia ibada kwa maombi.
Baba Mtakatifu, katika jina lako tunakuita kwa siku ya leo. Baba, kabla hatujafika hapa ulijua wangapi watafika hapa na wangapi watafika hapa. Ndio maana Baba tunakushukuru kwa sababu unastahili sifa, unastahili kuabudiwa. Tuko hapa kwa sababu tumehitaji kujishusha, tumehitaji kuwa nawe kwa siku ya leo. Baba, bariki watoto wetu, bariki familia zetu, bariki na walio wote nyumbani uweze kuwabariki. Baba, chakula chako tunataka tuweze kupata kwa siku ya leo, uweze kushusha roho wako uweze kuwa nasi katika jina la Yesu Kristo, amen.
Iliyopasuka ndani yako nijifiche, maji yale ya itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yako haziwezi kukomboa, hata nimelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu na ushika msalaba. Uje uniunike, sina nguvu nichukue, ni mti mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya ufalme wangu, kwa uliopasuka, peke nifiche ndani yako, uliopasuka, nifiche ndani yako. Nichunguze Baba, unichunguze, Yesu wangu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, chunguza, unichunguze Baba yangu naomba, unichunguze, chunguza, unichunguze Yesu wangu
Neno la Bwana ni haki na kazi yake yote, huitenda kwa uaminifu, huitenda kwa uaminifu. Pigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Pigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani. Neno la Bwana ni mfano na jeshi lake lote, na pumzi ya kinywa chake, kwa pumzi ya kinywa chake. Bahari, fungufungu viweka vilindi katika ghala. Fungufungu viweka vilindi katika ghala. Pigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Tukuzeni Simba wa Yuda, mwana wa Mungu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndugu zako wako wapi? Mama yako yuko wapi? Baba yako yuko wapi? Rafiki zako yuko wapi? Nataka uombe Mungu ashushe neema yake, awafikie wale wa ndugu zako, awafikie rafiki zako nao.
Neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue.
Zako ikujue.
Neema yako, familia yangu ikujue.
Kuja hapa leo, wajisikie kama kesho ndugu wako atapona maisha yake kwa hapa Baba. Nataka neema yako ikuwe nyingi, nataka neema yako ishuke, ijaze watoto wetu, ijaze mataifa yetu, ijaze marafiki zangu. Sitaki niende mwenyewe Baba katika safari ya milele. Sitaki kupita, sitaki marafiki zangu wapite, nataka wote niwe nao leo, nataka wote niwe nao siku nitakapobadilisha kama na wewe. Nataka marafiki zangu nao wabadilike, nataka familia yangu nayo ibadilike siku nitakapokuja Baba. Sitaki kukosa hata mmoja, sitaki kukosa hata wawili. Nataka familia yangu yote iwe huko, sitaki wote waende, sitaki kuwakosa. Ahadi uliyotuahidia tunataka nao waipate, nao iwafikie. Acha neema yako Baba iendelee kwa wingi. Oh Yesu, oh Baba, oh Yesu, inua neema yako, inua rehema zako, inua mapenzi yako. Napenda sana
Marafiki zangu wakujue.
Sitaki kukosa yeyote, nataka ule anapenda, nataka hata ule amebaki. Oh Yesu, oh Yesu, hata wandugu zangu wasikose mbingu, hata wandugu zangu wasikose mbingu, hata rafiki zangu wasikose mbingu, hata mataifa isikose mbingu, hata babangu mamangu wasikose mbingu, rafiki zangu wote, sisi wote kwa ujumla, hata tusikose mbingu. Tunataka mama yangu ikuwe mbingu, tunataka mama yangu endelee kuimba, endelee kukua nyingi, tukaje upendo wako ni mkuu, upendo wako ni mkuu sana. Haukufa kwa sababu yangu mimi mwenyewe, haukufa kwa ajili ya hao wengine wako hapa, ulikufa kwa ajili ya mtu. Kila mtu atakapokufa maisha yake, ulikufa kwa ajili yangu Baba.
Uko Mungu katika yote Bwana. Sema ni kwako Baba, hata nishuke nawe huinuki.
Rehema zako ziendelee kuwa nyingi kwa mataifa. Naomba Baba, upendo wako uendelee kuwa wingi, damu yako iendelee kuwatetea, iendelee kuwakokota Baba, kuwaleta kwako. Acha rehema zako zifikie wote, ziwafikie wale usiowajua pia, ziwafikie wale wote unaowapenda, ziwafikie huko walipo, waendelee kuitisha, wamalize pia kukurudia.
Shuka Yawe.
Maombi
Maombi
Tukashuka chini ya miguu yako. Baba, tulisema mapenzi yetu yatendeke. Baba, tulisema mapenzi yako Baba. Tulisema mapenzi yako Baba.
Pokea sifa za midomo yetu. Pokea sifa za midomo yetu.
Funua Baba
Pokea sifa za midomo yetu Shema.
Oh, tunakushukuru tunakupenda, tunakuabudu, Kumsifu Yesu Kristo, kwa kuwa wewe ni Mungu wa miungu, kwa kuwa wewe ni kiongozi wa waongozi, kwa kuwa wewe ni mfalme wa wafalme.
Pokea sifa Bwana na unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili kimbilio. Unastahili Yawe. Unastahili Bwana. Pokea sifa. Pokea sifa.
Nakupenda wewe ni upendo, nakupenda wewe ni upendo.
Hakuna aliye kama na wewe Bwana. Hakuna aliye kama na wewe Shema.
Utashuka, utashusha upendo wako, utashusha rehema zako, utashusha neema yako, utashusha nguvu zako, ziwafikie wale wote wasiokujua, ziwafikie wale wote wa rafiki zetu, ziwafikie mataifa yote, ziwafikie ndugu zetu, ziwafikie familia zetu pia.
Hakuna aliye kama na wewe kimbilio. Kwa yule jana, leo, hata milele. Acha utukuke. Acha utukuke sana. Acha utukuke sana Bwana. Acha utukuke Bwana. Acha utukuke sana. Acha utukuke kimbilio. Acha utukuke Bwana.
Oh,
Acha utukuke Bwana.
Ndugu mpendwa, uko hapa, jiulize kuhusu familia yako, jiulize kuhusu marafiki zako, jiulize kama uko hapa leo na wewe neema inakuwa fupi na unakuta hautaenda huko tutakwenda. Naomba uombe maombi makuu, naomba uishi maisha ya kuomba ili marafiki zako wasipotee ile siku, ili ndugu zako wasikose mbingu ile siku. Haitakuwa jambo la kupendeza ukiona mkosa ndugu yako, ukiona mkosa mama yako, ukiona mkosa rafiki yako ambaye ulikuwa unacheka naye hapa, haitakuwa nguvu ya kupendeza. Nataka uende uombe, nataka uende uishi maisha ya kuomba. Uombe rehema za Mungu zishuke, uombe neema ya Mungu iendelee kufunuliwa, neema ya Mungu iendelee kuzidi, ifikie Afrika, ifikie Amerika, ifikie mataifa yote, na wasisahau ndugu zako na rafiki yako na watu wapendao. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba tunakuomba, tunasema acha neema yako iendelee kuzidi, neema yako iendelee kushuka, upendo wako uendelee kuwa nyingi kwa wale wasiosikia, uendelee kuwa mvumilivu Baba, ili wasikose mbingu, ili tunaowapenda wasikose kukupenda, wasikose kufananisha kama na wewe Baba. Acha Yesu Kristo tunakuachia yote, Wewe ndio unajua, wewe ndio unajua yale yote, unajua makuu, unajua tunakwenda kuyataka. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini, tunajua neema yako itashuka itakuwa nyingi. Ni jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Amen.
Shangilia, shangilia ajili ya utukufu wa Mungu.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, tunasema asante na shukrani kwa kibali hichi ambacho umetupa kwa ajili ya siku ya leo. Tazama, tuko mbele zako kimbilio, tulisha kuabudu, tulisha kusifu. Ni muda wa kusikia neno la uzima. Ninakwenda kumkabidhi mnenaji katika viganja vya mikono yako. Bwana Yesu, ninaomba umuongoze, umuongoze kimbilio, kwa kuwa yeye hajui chochote. Wewe ndiye unayejua nini atakwenda kutufundisha.
Yes.
Bwana Yesu, asiongeze na asipunguze. Sema nasi kadri upendavyo wewe Bwana, asiseme kadri apendavyo yeye. Na ninaamini Bwana utakwenda kumtumikisha kadri upendavyo wewe. Na sisi ambao tunakwenda kusikia Bwana, tunaomba tusikie katika masikio ya kiroho, maana ya kimwili anakwenda kupeperusha. Tunaomba unyenyekevu kwa sisi ambao tunakwenda kusikia. Tunakataa vya moyo, tunakwenda kupinga kila mipango ya ibilisi ya kunyang'anya neno letu la siku la leo.
Yes.
Asante Bwana kwa kuwa utakwenda kutuonekania na utakuwa pamoja nasi sote katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mhubiri anasimama, tunakwenda kupiga makofi na vigelegele. Karibu bwana.
Neema kubwa ya Mungu wetu alitutuma kwa kazi yake, nenda kuzipanda mbegu njema katika roho ya wenzako. Nenda e mvunaji, nenda e mvunaji, nenda kapande mbegu njema, nenda e mvunaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu katika maisha yetu. Ikiwa tumechagua fungu hili njema, Mungu anapendezwa. Mungu asifiwe sana. Ya Mungu anapendezwa. Tunawashukuru nyote ambao mmejitolea muhanga kufika mbele zake kwa jioni ya leo ili kusikia ni nini ambayo Mungu atakwenda kuyanena kwa jioni hii ya leo. Kweli Mungu ni mzuri, ametubariki vya kutosha, na kwa hiyo ni lazima tumrudishie utukufu. Ni lazima tuendelee kumtukuza katika maisha yetu. Nimesikia vijana, wakina mama, wa baba wamemshukuru Mungu kwa kazi ambayo amekwenda kuifanya kwa wiki ambayo imepita, na tutaendelea vile vile kumshukuru kupitia neno la Mungu kwa jioni ya leo. Mungu abarikiwe sana. Kweli Mungu wetu ametutendea mambo makubwa kwenye mkutano ambao tulikuwa nao wa vijana. Ulikuwa ni mkutano mkubwa na ilikuwa ni mara yake ya kwanza vijana wetu kufanya mkutano, lakini tumeona mkono wa Mungu umekuwa pamoja nasi. Mungu asifiwe sana. Maana hakuna madhara yoyote, hakuna shida yoyote ambayo imetokea, na hatutakosa kuwashukuru wakina mama ambao wamefanya kazi kabisa ya kutosha na ilimpendeza Mungu, na vijana wetu wamejitolea kabisa kwa siku mbili au tatu tulikuwa hapa, na wakina mama, wakina baba, vijana wetu, watoto wetu wamejitoa kwa hii kazi ya Mungu. Kwa hiyo neno letu la leo jioni ni katika hili hili kuendelea kumsifu Mungu au kumshukuru Kwa kazi ambayo ametenda katika maisha yetu. Tutakwenda kuangalia neno ambalo linasema makuu ya Mungu kwetu. Makuu ya Mungu kwetu. Mungu anapotutendea makuu, tunakuwa na furaha. Ni lazima tufurahi sana. Mungu asifiwe sana. Ya, wakati Mungu anakutendea mambo makuu, ni lazima ushukuru na kufurahi vile vile. Maana kuna mmoja anasema asiyeshukuru ni mkafri. Ukiona mtu ambaye hashukuru, huyo sio mtu mzuri. Lakini Mungu anapendezwa kwamba tumshukuru kwa mambo makubwa ambayo anayotutendea siku baada ya siku. Mungu asifiwe sana. Mungu anapotutendea makuu ni lazima tufurahie. Tutasoma neno hilo katika Zaburi 126 na mstari wake wa 3. Zaburi ya 126 na mstari wake wa 3. Mchungaji, soma pale.
Tunasoma Zaburi ya 126:3 kwa jina la Yesu Kristo nasema, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Ya. Amena. Kweli.
Amena.
Amena. Bwana ametutendea mambo makuu na tulikuwa tukifurahi. Vijana wetu walifurahi, walipendeza, walivaa vizuri, walikula vizuri, wamama zetu walipendeza, walivaa vizuri, wakina baba walipendeza, walivaa vizuri na tulikula vizuri na Mungu akapendezwa na hiyo. Mungu asifiwe sana. Wale ambao hawakufika kwenye mkutano wetu kweli wamepitwa. Wamepitwa kabisa. Tuliona mtu mmoja au mtumishi wa Mungu ametuma ujumbe kwenye kanisa, kwenye grupu ya kanisa, mumepitwa jameni, mumepitwa. Kweli Mungu ametutendea mambo makubwa. Vijana wetu walipendeza na maneno ya Mungu yakawa na nguvu ndani ya maisha yetu. Mungu asifiwe sana. Sasa Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Tulikuwa tukifurahi. Kuna ndugu zetu ambao wametoka Lili Shopping wamekuja hapa, wengine Sandviken na wengine wametoka Norway, wengine fasi mbalimbali, na sote tukafurahia kwa haya makuu ambayo Mungu ametutendea. Jameni, wakati Mungu anapokubariki uwe haraka kufurahia na kuleta shukrani kwake. Wakati Mungu anakubariki, wakati Mungu anakutendea jambo labda ulikuwa hautarajii kwamba unaweza ukalifanya au linaweza likakutokea, ni lazima umshukuru Mungu. Ni lazima umshukuru Mungu. Ukisoma Zaburi ya 60 na mstari wake wa 12. Ukisoma Zaburi ya 60 na mstari wake wa 12, mchungaji soma pale tena.
Zaburi
Ya 60 mstari wake wa 12.
ya 60 mstari wake wa 12 tunasoma kwa jina Yesu Kristo nasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Amena.
Amena.
Amena. Asema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Labda vijana wetu walikuwa na woga, labda haitafanyika vizuri, haitatembea vizuri. Labda tulikuwa na mashaka, labda haitafanyika vizuri. Lakini kwa msaada wa Mungu tumetenda mambo makuu. Mungu asifiwe sana. Kwa msaada wa Mungu. Wakati unapata una shida labda ya magonjwa, usikate kitumaini, usikate tamaa, lakini umtegemee Mungu, maana kwa msaada wa Mungu utapata kupona. Mungu asifiwe sana. Utapata kupona. Kwa msaada wa Mungu utashinda hayo majaribu ambayo yamekupata. Na ukisoma Yeremia 32 Na mstari wake wa 17b yake, nani ambaye anakuwa tayari? Yeremia 32 mstari wake wa 17b yake, ambao utaanzia hapana neno hapo chini.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Yeremia 32:17b inasema, hapana neno lililo ngumu usiloliweza. Amena.
Amen. Hakuna neno gumu ambalo Bwana asiloliweza. Mungu asifiwe sana. Hakuna neno gumu. Umtegemee tu Mungu, yeye anaweza kila jambo lolote. Ya, umtegemee Mungu, Mungu anaweza. Najua kwa mwaka kesho labda wakina mama nao wataandaa mkutano wao. Mungu atatenda makuu kama vile alivyotenda kwa vijana wetu. Na ukisoma barua ya Paulo kwa Warumi mstari wake wa 8 na mstari wa, na haya yake ya 31, Warumi 8:31. Tuone inasema nini pale. Barua ya Paulo kwa Warumi 8 na mstari wake wa 31.
Warumi 8:31 tunasoma kwa jina Yesu Kristo nasema, basi tuseme nini juu ya hayo?
Amena.
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amena.
Amina.
Aseme tuseme nini kwa ajili ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Mungu akiwa upande wetu, hakuna ambaye anakuwa juu yetu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ya, vijana wetu walitumika vizuri, walisimamia vizuri, waliimba vizuri, na kwa hiyo Mungu alikuwa upande wetu, Mungu alikuwa juu yetu, anatubariki. Tulikuwa tunawazia kwamba haitawezekana, lakini Mungu ametutendea mambo makuu na yote yaliwezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ya, yote yaliwezekana. Ukisoma Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13.
Wafilipi 4:13 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo nasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Amina.
Amen. Tunayaweza mambo yote katika yeye Bwana atutiaye nguvu. Tunaweza kila jambo lolote katika yeye Bwana ambaye anatutia nguvu. Mungu alikuwa upande wetu. Maana hakuna shida ambayo tumesikia kwamba labda wamoja wameumia, hakuna. Labda wamoja wamepotea, hakuna. Hakuna mtoto aliyepotea. Hakuna mama aliyelumia, hakuna kijana aliyelumia, hakuna, isipokuwa tu sauti za wamoja zilienda kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mungu asifiwe sana. Ya. Sikia mmoja wa kwanza hivyo. Lakini Bwana alikuwa pamoja nasi. Mungu asifiwe sana. Mungu alikuwa pamoja nasi. Ya. Tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Na ukisoma huyu wa Filipi 4:4 inasema amen.
Nasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Amen.
Amen. Aseme tufurahi katika Bwana siku zote. Tena akaongeza tena nasema furahini. Ya, tufurahi katika Bwana siku zote. Vijana, tufurahi katika Bwana siku zote. Wale ambao hawakushiriki mkutano waliomba kabisa. Walipata ruhombo. Kama vile walienda kuchunguza wakaomba. Waliomba.
Ambao tulikuwa hapa tulifaidika sana, maana tumesikia mambo mengi na tukashuhudia mkono wa Mungu kuwa pamoja nasi. Mungu asifiwe sana. Ya, mambo mengi yalipita pale na tukawa katika furaha nyingi sana na kumshangilia Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu, utamani kuwa katika furaha hii katika maisha yako, lakini kuna mmoja ambao wanapenda wajitoe, watoke katika hii furaha ambayo tunakuwa nayo katika maisha yetu, katika hali ya kumfurahia Mungu kwa makuu ambayo anayotutendea. Kuna mmoja wanataka watoke. Sasa sijui wataenda kwa nani. Kuna mmoja wa wanafunzi alimwambia Yesu aseme tutaenda wapi? Kwako ndiko kunakuwa maneno ya uzima. Mungu asifiwe sana. Aseme tutoke twende wapi? Kwako kunakuwa maneno ya uzima. Kuna mmoja wanatamani watoke muhima hii mazuri ya Mungu. Na ukitoka, ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, ukitoka utapata shida. Ona jinsi mnapendeza kwa sababu mnamwamini Yesu Kristo. Ndio maana mnapendeza hivi. Leo ukianguka, uanguke katika dhambi, hautapendeza tena. Utapita na chakala. Lakini tunapendeza kwa sababu tunaishi katika hii makuu ya Mungu, huu uzuri wa Mungu, hii furaha ya Mungu ambayo analeta kwetu siku baada ya siku. Ndio maana tunakuwa tunapendeza. Ona mtumishi wa Mungu anapendeza, anavaa koti anapendeza. Mchungaji anapendeza hapa. Anangarangara, mama mkurugenzi anangarangara. Kwa sababu tuko katika mapenzi ya Mungu. Mungu asifiwe sana. Sote tunangarangara. Tunangarangara. Lakini leo ukitoka katika mstari hautangara tena. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu wetu anatung'arisha. Ona kisi elimu anang'ara. Mungu anakung'arisha. Lakini leo ukitoka katika mapenzi ya Mungu hautang'ara tena. Shetani anakupakala matope, hautang'ara tena. Ukisoma Zaburi ya 122, mchungaji soma pale na mstari wake wa kwanza, tuone anasema nini pale.
Zaburi
Ya 122.
ya 122 mstari wa kwanza inasema,
Ya.
nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Amina.
Amena. Nalifurahia waliponambia na twende nyumbani mwa Bwana. Sijui kama unakuwa unafurahia au unasema nalikasirika waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Labda mchungaji anakuambia mama Anuarite twende kukanisa, unasema mnalisirika waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Sijui kama unasema vipi. Nani anasirika wakati anakuja kanisa? Hakuna. Ikiwa unasirika sasa unapenda uende nyumbani kwa nani? Kwa shetani. Au utasema nalifurahia twende mkibanda, nalifurahia twende kuligala. Lakini nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Mungu asifiwe sana. Kuna wakati mmoja mchungaji anakuwa anapigia watu simu, mkumbuke ibada ya kesho mama, unakuwa siku kama vile ngapi haonekani, ujitahidi uende kanisani. Ile ni vizuri. Esther, jitahidi uende kanisani.
Mama Furaha, jitahidi uende kanisani. Ya, na usikie furaha. Usikie furaha, usione vibaya, usisirike. Maana kuna wakati neema hii itaisha. Kuna wakati neema hii itaisha. Kuna siku neema hii itaisha. Labda hautaingia. Ya, wakati parapanda italia, wale watakatifu wa Mungu wanaondoka wanaenda. Sasa na wewe unabakia. Wewe unabakia sasa. Ndio utaanza kusema, leo ni siku ya Mungu niende kanisani bwana. Leo ni siku ya Mungu niende kanisani. Umesha kubakia sasa. Ndio unaanza tafuta sasa. Hapo neema itakuwa imeishaisha. Wamesha kufunga mlango. Wanawali watano wamoja wakati waliwaambia kwamba haya, na nendeni mkajinunulie mafuta kule, mwende mkajinunulie mafuta kule. Lakini wote walikuwa pamoja katika hatua ya kumngoja bwana harusi. Wote walikuwa pamoja. Lakini wakati walijikuta kwamba mafuta yao hamna, imeisha, wakaambia nendeni kwa wauzao mkajinunulie mafuta kule. Na wakati walipokimbia kwenda kununua na waliporudi wakakuta wameshafunga mlango. Wakaanza kulia, tufungulieni, tufungulieni. Aseme ule bwana akasema hakuna tena kisi. Tufungulieni, tufungulieni, tunakuwa tayari. Na sisi tulikuwa mmoja wao wa kungoja bwana harusi. Lakini nakwambia hakuna namna. Mlango umefungwa. Wakaanza kuambia msitutie makelele bwana, rudieni kule. Ijapokuwa wote walikuwa katika ile harusi, katika kumngoja bwana harusi. Lakini kwa sababu wamepungukiwa, hawakukesha, wakawaambia tokeni, hatuwajui. Ya. Tufurahi wandugu wakati wanatuambia twende nyumbani mwa Bwana. Ukisoma Zaburi ya 117 mstari wake wa kwanza anasema, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote mhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Mungu asifiwe sana. Zaburi ya 117 mstari wake wa kwanza asema, enyi mataifa yote furahini, mfurahie Bwana na tumuhimidi, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Tumalizie katika Zaburi ya 145 mstari wake wa 3, tumalizie pale. Zaburi ya 145 na mstari wake wa 3, tumalizie pale.
145
Na 5 na mstari wake wa 3.
Na mstari wake wa 3 kwa kitabu cha Zaburi tunasoma, inasema, Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Amena.
Amen. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. Mungu ndiye mwenye kusifiwa sana, na wala makuu yake haitambulikani. Kuna mmoja hawatambui. Ndivyo Mungu anatenda kazi pamoja na watu wake. Tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu ametutendea mambo makuu na mkutano wetu umepita vizuri, na kwa hiyo tunaendelea kumtukuza Mungu katika haya yote ambayo ametutendea. Mungu atubariki kwa jambo hili. Amen.
Nyorosha mikono yako juu kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Mungu. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama maabudu ya leo yametikisa mbingu, na kama jinsi yalivyokutikisa, ninajua kila mmoja amepokea kutoka kwako. Tazama, ninazifunika baraka za watoto wako kwa damu yako, uzilinde na kuzichunga, ili shetani asingelipokonya hata moja kati yao. Asante kwa baraka ambazo umekwenda kutujibu kadri ya mahitaji ya kila mmoja aliye mahali hapa. Asante maana mambo haya Bwana tutakwenda kushuhudia na muda si mrefu kimwili pia, ya kwamba umetujibu na umejibu watoto wako. Tazama, tunasema asante Bwana kwa ibada ya siku ya leo. Uhimidiwe, uinuliwe, maana utukufu umekurudilia wewe. Na sasa tumefika ukingoni. Tazama, tunatafuta kutoka na kwenda upande wa ushirika Bwana. Tunahitaji ushirika wetu ututawale na kutuongoza. Chakula tutakachokula kilete afya na kujenga. Na baada ya hapo tutakwenda kutawanyika. Hatua ya kwanza iwe ya kwako, kisha kufuata yetu, wamalaika wako wakitulinda na kutuchunga, baraka zako zikiambatana na kila mmoja wetu. Tutalihimidi jina lako na kulitukuza tena kwa neema yako kubwa. Wiki kesho tukikutana na mahali hapa kwa ajili ya kuabudu na kuinua. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini. Amen. Twende na amani ya Bwana.